Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo, na hapa niko na mchambuzi nguli kweli kweli, Hamis Kabwe Mwamba, kaka Sheikh Kabwe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Kwema.
Naona leo umekula uzi mwekundu leo.
Ah, uzi mwekundu. Hii si nyekundu, kwani nyekundu kuna shida gani kaka?
Si ndio nimekwambia umekula uzi mwekundu, kwani mimi nimesemaje hapo Sheikh Kabwe?
Eh, nimekula uzi mwekundu. Ah, basi.
Yani imekutoa kinyama hii rangi.
Hii tu. Basi hii tu imenitoa sasa, wewe unafiki. Hii tu ndio hiyo nongwa. Ah, nimekubali. Ila kuswala kunitoa huyu ni unafiki.
Ah, imekupendeza sana ndio maana nikasema da.
Ah, basi nashukuru, haina shida.
Unajua ni rangi za Galaxy pia hizi. Nyekundu nyekundu.
Ya Galaxy, yani kweli. Nashukuru sana kaka.
Au sio? Sheikh Kabwe, tuanzie hapa.
Eh, bwana.
Mambo ni mengi. Mimi nataka tuzungumze kuhusiana na hichi kitu ambacho kimeendelea siku ya jana. Niona wameposti Young Africans ile barua yao. Sasa mimi nikisoma sielewi. Nikasema ngoja nitafute wenzangu ambao angalau ni manguli kwenye hii tasnia ya michezo. Na sio mwingine ni Sheikh Kabwe. Anifafanulie kidogo. Ile barua ya Young Africans wamemaanisha kitu gani pale?
Ila wameifuta.
Wamefuta saa ngapi Sheikh Kabwe?
Si uangalie hapo wameifuta.
Mimi tangu nakuja huku nimeiona.
Ah, kaka wameifuta bwana Yanga. Barua wameifuta bwana. Ile barua ilikuwa na makosa, ilikuwa lazima waifute bwana Yanga. Mbona bwana wameifuta bwana.
Yanga bana, hebu angalia vizuri bwana. Refresh Sheikh Kabwe.
Kaka narudia tena hii hapa. Yanga Young Africans wamefuta ile barua, walijichanganya. Unajua hamna kitu kibaya, hamna barua hapa umeona. Hamna barua hapa. Umeona hapa Injili Yesu huyu hapa.
Haya si mazoezi ya jana haya Sheikh Kabwe.
Umeona huyu hapa. Au si huyu hapa Injili Yesu hapa dakika 8 zilizopita.
Twende chini.
Mposta hapa hapa. Umeona?
Ngoja.
Hamna iko barua.
Wamefuta.
Lazima waifute ile barua ya hovyo, haijawahi kutokea barua mbovu kama ile unaiachaje?
Na kwenye ile barua mapungufu yako wapi?
Si uongo ule. Yaani unadanganya watu kabisa live, umeona? Umeona? Mapungufu yako wapi? Mapungufu si yale ambayo walisema kwamba eti kwamba zile fedha eti alitoa bosi
GSM Foundation.
kupitia ile kampuni yake. Ule ulikuwa ni uongo. Na mi nakwambia ukweli, unajua mi bado naendelea kusisitiza, siwezi kuwalaumu viongozi wa hizi timu zetu, ila wanaosababisha mpaka wawe vile ni mashabiki.
Mashabiki wao wenyewe.
Umeona? Ya, ila kwa hili mimi nichukue fursa hii kuwapongeza mashabiki wa Young Africans. Salute.
Kwa nini Sheikh Kabwe?
Naomba na hii uikate kabisa director, salute sana mashabiki wa Young Africans.
Unawapa maua yao.
Ya baada ya Young Africans kuifuta barua ni wapongeze. Hichi ndio ambacho mimi nilikuwa nakitaka. Lazima viongozi wajue thamani ya mashabiki. Lazima viongozi wajue kwamba mashabiki wa mpira wa miguu sio hamnazo. Sio vizuri eh? Mashabiki wa mpira wa miguu sio oya oya. Mashabiki wa mpira wa miguu wanahitaji ukweli kuliko propaganda na uongo uongo. Si jumla vizuri.
Nakuelewa hapo.
Mfano juzi hapa iliibuka propaganda ya kwamba Simba wamecheza mechi ya kirafiki wamefungwa magoli 7-2. Ndio hizo propaganda za uongo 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 wa nini? Ili iweje yani? Ili afu mnapata faida gani? Si jumla vizuri. Sasa hilo uoga mashabiki wanalichukua na wenyewe, hasa wale influencers wale mashabiki chao. Unajua kuna wale influencers ambao ni mashabiki chao wao, hata vitu vya uongo wanataka wavipeleke tu ili mradi wawaaminishe mashabiki wengine. Na baada ya hapo unakuta mashabiki na wenyewe wanavaa ule uhusika. Kwa nyinyi mnakuta wachambuzi mkija mkikataa hivyo vitu, mkisema bwana hichi kipo mbona kiko hivyo, naona nyinyi ni wabaya.
Wanaona nyie?
Wanasimama na klabu yao, yani wanakuwa ni wafia timu, hata vitu vya uongo uongo wao wanavibeba. Lakini safari hii mashabiki wa Young Africans wameact as a professional, safi kabisa. Yani kama kuna kitu ambacho mashabiki wa Young wanapaswa kuigwa, basi ni hili lilotokea kwamba waliona kabisa ni uongo, na barua ya jana pia waloposti bado matusi yakaendelea na ukosoaji ukaendelea kwamba bwana huu ni uongo, mnatudanganya. Sio vizuri. Hii ndio inavyotakiwa kwamba ili tuunyoshe mpira wetu, haya mambo ya uongo uongo na mambo mengine ambayo yanatuharibia taswira ya mpira wetu yasiendelee. Inabidi mashabiki wawe vile kwenye ukweli, wasimame kwenye ukweli na wasapoti. Kwenye uongo ukatae, sijui propaganda wakatae, sijui vizuri. Kwenye kushauri washauri, kwenye kusapoti vitu. Mfano kwa mfano hiyo kama Young Africans wanapita mkoani, wanasajili wanachama, kulipa ada za wanachama, umeona kuhakikisha kwamba mnasaidia timu kifedha ili iweze kusajili vizuri na kadhalika. Wanapaswa kufanya nini? Kusapoti hivyo vitu. Ndivyo ambavyo wenzetu wanavyofanya.
Ulaya huko klabu zetu Manchester hapo nao tunapitia sio wakati mgumu, si mashabiki wa Manchester United. Umeona wenzetu pale Uingereza kila kukicha wanaandamana, wanaukosoa uongozi. Kuna podcast nyingi hadi ma legend wamekuwa wakikosoa mpaka uongozi wa Manchester United. Lakini ule uongozi wa Manchester United kuna muda sio kwamba unakasirika, unachukua zile changamoto na kuzifanyia kazi. Tofauti na mpira wetu wa Tanzania, ukiwa unazungumza ukweli, ukikosoa viongozi wanakununia. Umeelewa vizuri eh? Hata nyinyi mnakutana na hiyo changamoto, watu wa online ukiwaomba hata interview wanakukazia. Kisa tu umezungumza ukweli, wanataka usapoti uongo, uwe chawa, umepoa! Umepoa! Si umeelewa vizuri? Wanataka hivyo vichwa vya uchawa uchawa ndio wakusapoti. Umeelewa vizuri? Hata madili, unajua mpira wetu pia una dark side, ulimwengu wa kiza. Yaani ukiwa kama mtu ambaye, kama mfano kama mimi najaribu kusimamia kwenye ukweli, kuchambua baadhi ya vitu ili tuwekane sawa, mpira wetu uendelee. Unakuta watu wanaweza kuwa wanakukazia kwenye issue ya madili, inaweza ikitokea issue fulani watu wanakupiga pin na kadhalika. Mimi nishajitoa mwanga, nishasema bora niendeshe bajaji, bora nife maskini, lakini ukweli, kwa sababu hizi fedha, majumba, magari ni vitu vya kupita, tutakufa tutaviacha, sio vitu vya kudumu. Kwa hiyo bora mimi nisimamie ukweli zaidi, na bora wewe unione mbaya kwa sababu nimeusimamia ukweli kuliko kuoa muongo muongo na kuzipush propaganda ambazo hazina ukweli, mwisho wa siku cha maana hakuna.
Mbona kama hawa mashabiki wa Young Africans naona kama wameraise kwa sababu ya lile trofeo la ubingwa ambalo walikuwa wamelianzisha hivi karibuni.
Sio kwamba wamerise, wamekasirishwa kwa sababu wao wanaona wanachangishwa fedha. Umeelewa vizuri eh? Alafu unasikia klabu imetoa milioni 100 kwa ajili ya kuchangia chama cha siasa. Si umeelewa vizuri? Sasa sisi tunatoa fedha yetu kwa sababu klabu yetu haina hela. Hizi hela ambazo wanatoa karibia milioni 100 wanaenda kuchangia chama, wanazitoa wapi? Si umeelewa vizuri? Kwa kama mashabiki ilibidi wasimame na klabu yao, ilibidi wasimame na mpira wa miguu kwa ajili ya kuambia viongozi hichi ambacho mnachokifanya sio sawa. Si umeelewa vizuri eh? Sio sawa. Hata wafanye kwa siri bado sio sawa, haiwezi kukubalika. Young Africans ni klabu ambayo inashabikiwa na watu wenye itikadi tofauti tofauti, Chadema, sijui ACT, nani, wote wanashabikia Young Africans. Ni sehemu ya Yanga. Wale wengine wanajisikieje? Ni kama vile mnawatenga. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye hili mimi nasimama na mashabiki wa Yanga, baadhi ambao wanajielewa, kwa sababu kuna wengine ambao hawajielewi, wengine ni machawa, wengine wanaona ni sawa na kadhalika, ambao unaona mpaka jana walisimama, barua imefutwa. Kwenye hili tuwapongezeni mashabiki wa Young Africans, wanastahili pongezi kwa sababu wamesimamia maslahi ya mpira wa miguu, wamesimamia ukweli, wamekataa propaganda, na hichi ndicho ambacho kinachotakiwa kwenye mpira wetu, wakatai propaganda na uongo uongo. Sijui umeelewa vizuri.
Na wale waliofikia hatua wakachoma jezi.
Hapa wale pia sikubaliani nao.
Au ni makasiriko tu yamepitiliza?
Ya of course makasiriko wamepitiliza. Umeona? Mimi nafikiri njia nzuri ilikuwa ni kufanya hivi. Kukataa, kufikisha ujumbe, kutoa maoni, comments na nini. Si umeona ujumbe umewafikia wamefuta. Si umeelewa vizuri? Sasa unapochoma jezi na kadhalika inakuwa sio vizuri. Binafsi mimi sidhani kama inakuwa ni vizuri zaidi. Si umeona kwa mfano kama issue kama hizi. Ukitaka kujua kwamba hizi ni issue ambazo ni controversial, angalia watu ambao tunaongea ni kwa sababu tumekuwa tukizungumza ukweli. Angalia watu wote ambao hawapendi kuzungumza ukweli, issue hawajaiongelea baadhi ya wachambuzi. Wewe unafikiri kwa nini?
Sijaona post ya Hans Raphael. Mimi nimtaje kabisa kwa sababu mara nyingi huyu ndo ana post nyingi habari za Young Africans.
Mimi siwezi kumtaja mtu yeyote, lakini wewe mwenyewe utafuatilia tu utaona tu. Si bila vizuri eh? Siwezi kumzungumzia mtu yeyote, lakini wewe mwenyewe binafsi umeona, kuna watu hawawezi kuposti kabisa kwa sababu ya mahusiano. Wanajua kuna dark side, yani kuna upande fulani hivi wa giza kwenye mpira wetu kwamba ukizungumza ukweli watu wanakuchukia, hawakupi madili na nini na nini, na mwisho wa siku kuna baadhi ya watu ambao pia wanatumiwa na klabu kufikisha ajenda fulani fulani za propaganda na nini. Hasa safari hii imekwama. Mashabiki wa Young Africans wamesema no, hatutaki.
Na Kabwe, hii ina madhara kiasi gani labda pia kwenye masuala la zile sheria za football?
Madhara makubwa, ina madhara makubwa kwa sababu unaihusishaje klabu ya mpira wa miguu na masuala ya siasa? Si umeelewa vizuri? Ile ni klabu ya mpira wa miguu na FIFA, moja kati ya vitu ambavyo wanavipigia sana kelele ni mpira kuingiza kwenye siasa. Si umeelewa vizuri eh? Kwa sababu wanajua madhara ya siasa, una ushawishi uliokuwepo kwenye siasa na namna ambavyo siasa inavyoendeshwa ni hatari kiasi gani kwenye mpira wa miguu. Na ndio maana hata sisi wenyewe unaona tunapiga makelele sana hawa wanasiasa wengi. Of course tunawahitaji, tunawapenda, wamekuwa na support, bora wa support huku nyuma indirect way, lakini sio kuingia moja kwa moja ndani na kwenda kufanya maamuzi ya kimpira. Athari zake zinakuwaga mbaya sana. Umeona? Kwa sababu wao wana nguvu ya ziada kutoka nje, tofauti na hawa viongozi wa mpira. Kwa mfano hii watu wanaweza ukatoa maoni kuhusiana na Rais Karia, na Rais Karia akakubali, hata kama atamuumiza atafanya nini, akayachukulia poa na kadhalika. Lakini kwa mwanasiasa ambaye ana nguvu nyingine kutoka nje, ukitoa maoni ambayo yatamkera na kadhalika, anaweza katumia nguvu kubwa zaidi. Sio vizuri, eh? Mpaka ikafikia hatua akawa na winda hadi maisha yako wewe ya kuondoe, kwa sababu tu ya maoni yamemkera na kadhalika, kwa sababu pia kuna nguvu nyingine kubwa. Sasa vipi akiitumia ile nguvu kubwa kwenye masuala ya matokeo ya mpira wa miguu? Vipi akiitumia ile nguvu kubwa kwenye masuala ya labda ya kuongoza klabu na kuwapa wakati mgumu hao washindani wake wengine?
Ndio.
Kwa siasa ina influence mbaya sana kwenye eneo la mpira wa miguu. Ndio maana unaona FIFA wamebani, sio wajinga FIFA kubani siasa kwenye mpira wa miguu. Watu hao wanasiasa wengi kuingia kwenye mpira wa miguu sio kwamba hawana akili, wana akili ya wana akili.
Vitu wanajua.
Yes, unaweza kuwahusisha mtu kama rais akaja kwenye kama kuja kwenye kama nandi mtu ambaye ni mgeni rasmi, viongozi mbalimbali na kadhalika, lakini kuinfluence maamuzi ya mpira wa miguu hiyo ni mbaya sana.
Na tuzungumzie pia Sheikh Kabwe, Simba jana wamemtambulisha Nabi Kamara, lakini pia inasemekana yuko njiani pia bwana mdogo mwingine Neo Maema. Tuanze hapa kwa Nabi Kamara. Watu wanataka kufahamu pia kutoka kwako. Huyu jamaa ni mtu aina gani, anacheza namba ngapi, ana uwezo vipi? Nabi Kamara ametoka timu gani mpaka kufika Simba Sports Club?
Nabi Kamara ni full package player.
Nabi Kamara
Ni full package player. Yaani unapomzungumzia mchezaji ambaye amekamilika ndio unamzungumzia Nabi Kamara. Kwanza ni versatile. Yaani ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Fullback wa kushoto anakanda mwamba, fullback ya kulia anakanda, central midfielder anakanda, attacking midfielder anakanda. Sijui la vizuri eh? Lakini kama haitoshi, uwezo wake wa kiufundi. Unajua ili uwe mchezaji ambaye umekamilika kuna vitu vitatu na kufundisha leo.
nasoma hapa, nachukua nondo vitatu.
Vitu hivi ambavyo mchezaji unapaswa kuwa navyo ili ukamilike.
Cha kwanza.
Uwe na technical ability kubwa, sijui vizuri eh?
Ndio.
Uwe na tactical awareness kubwa. Technical ability ni uwezo wa kiufundi ule, kujua wakati huu na uwezo wa kucontrol vipi mpira, chenga nini na vitu tofauti, ule utundu utundu na maamuzi pia sahihi. Lakini tactical awareness ni kujua ule utambuzi wa kimbinu kutoka kwa mwalimu. Mwalimu anataka hichi na kuishi kwenye misingi ya kile ambacho anachokihitaji mwalimu, ile nidhamu ya kimbinu. Sio vizuri.
Ndio.
Alafu cha tatu ni physicality. Hapo ndio unakutana sana masuala ya fitness na nini. Sasa ukimwangalia Nabi Kamara, hivyo vitu vyote yule mwamba anavyo, vyote yamekamilika.
Package hiyo.
Kwa hiyo ukianza sasa kumtafsiri Nabi Kamara unasema huyu ni full package player. Sijui umeelewa vizuri. Uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kuona mashimo, anapiga pasi bana, anajua kabisa, anaweza kuanticipate kwamba sasa hivi Rama atakimbia pale, napiga pasi na itafika. Na kweli unakuta anapiga pasi inafika. Na hiyo siwezi kuwashangaa wachezaji wengi wa kutoka Guinea kwa sababu wamebarikiwa uwezo wa kiufundi, wamepitia misingi mizuri ya soka, umeona, na wana talent kiukweli. Wenzetu wa Afrika Magharibi Mwenyezi Mungu awajalia. Lakini kama haitoshi, amepita kwenye timu za vijana za Sfaxien. Umeona, Tunisia pale, timu za vijana.
Ndio.
Sasa watu mpaka wanakuona talent yako wale wa Tunisia wanakuja, bwana njoo tukupe nafasi. Alafu baada ya hapo unacheza, baadaye akaenda Al Wabi ya Qatar akacheza, kama zake kurudi katulia pale. Unajua sasa hivi Simba ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika. Umeona, kwa maana ya jina, achana na mataji.
Ndio.
Sio vizuri eh? Mataji bado Simba hawajafikia kwenye huo ukubwa. Kwa maana ya jina, wana jina kubwa. Ni sehemu ambapo wanaweza kaja kukupa fedha nzuri, wanaweza kukupa platform. Yaani ukaondoka kutoka hapo ukaenda kwenye hatua nyingine, ukaenda kwenye hatua nyingine.
Ukaondoka. Wakileo wanasema hivi.
Kwa hiyo mimi sijashangaa kiukweli kumuona Nabi Kamara, ila kilichonishangaza ni kwamba Simba walimuona vipi na Simba walifanya fanya vipi mpaka kumpata, kwa sababu ni moja kati ya talent ambazo mimi kiukweli, kwa sababu tunafuatilia mpira wa Afrika, Nazihusudu sana sana sana.
Itosha kusema Simba wamepata jembe pale.
Nazikubali vibaya mno. Simba mpata mtu. Simba mpata mtu. Mtu wa maana sana na atawasaidia kweli kweli.
Na yule ndio kama tunasema anakuja kuishika nafasi ya pembeni kwa upande wa eneo la namba 3.
Yeah, of course. Anakuja kusaidiana na Anthony Mligo. Anthony Mligo ambaye ukiangalia bado ana uzoefu wa kutosha. Mtu kwanza ameingia timu kubwa, pressure lazima ile. Kwa hiyo ilikuwa lazima amletee mtu ambaye kidogo ana experience, ana uwezo wa kumudu pressure, kashacheza mechi za kimataifa. So ukimletea mtu kama Nabi Kamara, at least bwa mdogo atakaa pembeni, ataweza kujifunza, okay? Anaokota hili, anaokota lile, anaokota lile. Kwa hiyo hata akija kupata nafasi unakuta anakuwa bora zaidi. Umeona, na anakaa kwa muda mrefu, na uzuri amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo atakaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ndio uhalisia.
Kwa mujibu wa Transfer Market, Nabi Kamara amezaliwa 2001. Kwa maana mpaka hivi sasa 2001 mpaka wakati huu ni miaka kama 24 hivi. Ukitizama umbo lake, sura yake alivyo, ni serious Kabwe mwamba na miaka 24 yule.
Unajua masuala ya miaka kwa sisi wa Afrika tumwachie Mungu tu. Yaani ukimwangalia Nabi Kamara, ukimwangalia Nabi Kamara kaka. Ukiambiwa na miaka 23. Of course nakubaliana na kwamba kwenye maisha unajua, mimi nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Jose. Ukimwangalia physical appearance yake, sura nini, unaweza kusema huyu mtu mzima huyo.
Wasema hivi baba. Kumbe.
Lakini kumbe bado kijana mdogo. Sio vizuri, sura na nini, physical appearance yake inakuonyesha kwamba yule ni mtu mzima. Lakini kwa maana ya umri bado mdogo. Kwa hiyo inawezekana kwa ule muonekano wake watu wakajua labda ni mtu mzima mkubwa na kumbe ana umri wa kawaida.
Madhara ya
Lakini kiuhalisia kwa Afrika mimi hata kama akidanganya wala siwezi kushangaa kiukweli, kwa sababu Afrika tunajuana kaka. Na mtu ashawahi kudanganya yule kanga yule Mgaboni ashawahi kudanganya, amezaliwa 91, mama yake si ndio hiyo eh.
Sawa, Sheikh Kabwe. Na kushinda hata baba yake, nakumbuka sasa sio hiyo mama yake.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Minala huyo.
Nakumbuka hiyo issue hiyo. Wewe alidanganya hatari.
Alikuwa lazi huyo. Kaka huyo unaambiwa ni kinda, lakini ukimwangalia hivi sura ya babu.
Sheikh Kabwe, madhara ni yapi ya kudanganya umri kwa wachezaji sana sana?
Afrika nyoso. Tutaona hapa. Tutaona hapa watu wakiona mkimbiza kimbiza.
Akipima na umri.
Ile kupima na umri watu wanakuja na kukimbiza mwanzo mwisho. Tutaona hapa ile unapokutana na mechi zile zenye intensity kubwa, muda wote inabidi ukave eneo kubwa la uwanja, kwa sababu pia na yeye ni fullback, anatakiwa pande, ashuke, arudi, purukushani nini zile.
Hapo ndo kuna mtihani.
Umeona fitness yake ikoje na kadhalika. Tutaona huyu hapa umri mkubwa. Kwa mfano kama Kapombe. Watu wanasema Kapombe ana umri mkubwa, lakini ukiangalia kiukweli Kapombe, mimi kiukweli katika watu ambao mimi naamini hawajadanganya umri ni Kapombe.
Ni Kapombe, yes.
Kwa sababu mpaka leo watu wanasema umri, lakini ukiangalia mapafu alikuwa nayo, we subutu, mimi kama ingekuweje?
Ule energy yake anayoitoa. Ile kama ni kweli umri ungekuwa hivyo wa kudanganya, asingekuwa anatoboa.
Hapana, mimi siamini. Kwa kuna baadhi ya watu wanakuwa wako honest, lakini kuna wengine pia wanadanganya.
Tuzungumze pia na hili. Nimesikia kwamba Neo Maema anatua Msimbazi, na taarifa hizi kwa mara ya kwanza niliona katika ukurasa wako wewe Instagram, Hamis Kabwe Sports, nikaona pale umetoa zile tetesi zake. Lakini nimesikia pia leo za chini kwamba mwamba pale anakwenda kwa mkopo Simba Sports Club na wametoa bilioni 2. Haya kwanza yana ukweli ama niachane tu na mambo yao hao wanapotosha umma?
Achana na mambo yao. Kwa mkopo ni kweli.
Lakini bilioni 2
Hapana, bilioni 2 hapana. Sasa anaendaje kwa mkopo afu anatoa bilioni 2? Hau kama wewe ni uongo.
ni uongo uliokithiri.
Sasa, yani haiwezekani. Kwa mkopo ni kweli Simba amemapproach yeye na walimapproach pia na Thapelo Maseko. Deal la Neo Maema lipo on. Yani Mamelodi Sundowns wametoa go ahead.
Wamempa thank you moja.
Yeah, of course wametoa go ahead. Kwa ni yeye mchezaji sasa. Umeona eh? Lakini binafsi mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi kutokana na ushawishi wa Fadlu Davids, mchezaji yeye alishakubali kujiunga na Simba. Lakini inawezekana kwenye mashindano ya Chani yakamfanya wake. Sio kama hivi anang'ana nini. Zikaja klabu nyingine zikamshawishi zikapita naye. Sio umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini kwa maana ya kukubaliana kila kitu, kashakubaliana na project ya Fadlu na kashakubali kuja Simba Sports Club. Umeona? Ila ni kwa mkopo kwa taarifa zilizokuwepo. Umeona? Sasa kama kuna taarifa nyingine, kwa sababu mimi na wewe tupo tunawasiliana, mimi nitaendelea kukupa zaidi kujua je, ni kweli Mamelodi Sundowns wamemwacha moja kwa moja, umeona, ama vipi?
Na hakika.
Umeona? Lakini binafsi kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Simba wamemapproach na alishakubali na akashakubali project ya Fadlu Davids. Labda mawazo yaje yabadilike baada ya performance nzuri kuonekana kwenye mashindano ya CHAN, kwa sababu pia kwenye kile kikosi cha Afrika Kusini wachezaji wengi unawaona wengi wameachwa, wengine hawana timu pale.
Ndio amekuja kuletwa huko kwenye chani kwa ajili ya kusafisha nyota iliyofanya nini waweze kuonekana. Na kuachwa au kuondoka kwenye klabu haimaanishi kwamba wewe una uwezo.
Yes.
Ila competition ni aina gani ya timu ambayo unaenda kucompete nao namba. Mamelodi Sundowns, mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba na Yanga, Mamelodi Sundowns akienda anakaa benchi, huo ndio ukweli, na hawezi moja kwa moja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Sio vizuri. Level ya Mamelodi Sundowns ni kubwa. Kuwafunga ama kutokuwafunga Mamelodi Sundowns haimaanishi kwamba eti wao hawana quality au hawachukui wachezaji bora kutuzidi sisi. Wanachukua wachezaji bora kutuzidi sisi, na ndio maana unaona Manchester United, Arsenal, sijui Chelsea wanaweza kusajili wachezaji kwa fedha nyingi sana, lakini wakafungwa na Bournemouth ambayo inasajili kwa kiasi kidogo sana cha fedha.
Kawaida, yes.
Sijui mla vizuri. Lakini unaweza kumtoa mchezaji pale Bournemouth ukampeleka Manchester City au Manchester United na asipate nafasi, ila akiwa Bournemouth anafanya vizuri. Kwa kwangu mimi hilo mimi naamini kabisa wala hakuna shida yoyote. Neo Maema aliapproachiwa na Simba na Simba walionekana kumuhitaji kwa udi na uvumba, na ataenda kuongezea quality. Ni moja kati ya talent kubwa sana, ana uzoefu wa kutosha, mchezaji mzuri sana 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 sana.
Shekabo, tumalize na hili. Young Africans leo wanakwenda kutambulisha mitambo yao. Tunakwenda kumuona Doumbia leo kwa mara ya kwanza.
Na hamu sana ya kumshuhudia Mohamed Doumbia kutokana na kelele, maneno na wanaosema kwamba ni upgrade ya Aziz Ki. Natamani sana nimuone sana Doumbia, nione ubora wake, namna ambavyo amekuwa akiathiri mchezo. Umeona, mimi siamini kwenye videos. Mimi siamini kwenye videos. Naamini kwenye kumuona mchezaji hivi. Wengine nawazungumzia kwa sababu nawaona, nimewaona. Kwa mfano kama wachezaji wengi ambao wako Simba nimeona, au Lassine Kouma wa Young Africans nimemuona, Celestine Ecua nimemuona. Hao ni wachezaji ambao mimi najua ubora wao. Wakija kufeli hapa Tanzania ni kwa sababu tu ya maisha ya mpira wa miguu.
Vitu vingine tu.
Lakini Celestine Ecua, Lassine Kouma, one of the best signing ambazo wamezifanya Young Africans msimu huu ni wale jamaa wawili. Binafsi nawakubali sana. Njoo kwa Balla Conte Musa, nimemuona Sfaxien, nimemuona kwa macho yangu ya nyama mawili. Talent imekaa pale, uwezo mkubwa wa kupiga pasi, uwezo wa kuituliza timu, uwezo wa kucontrol tempo ya mchezo. Namfahamu vizuri Musa Balla Conte. Kwa hiyo nikimzungumzia namzungumzia mtu ambaye ninafanya nini? Nimfahamu. Lakini kwa Mohamed Doumbia, trust me my brother, nahitaji nimuone tena na tena ili nijue kweli hichi ambacho kinachozungumzwa na wenzangu na kadhalika ni kweli ama sio kweli. Natamani sana nione mechi ya leo, lakini pia nimuone mwalimu Romain Folz ambao kiuhalisia itakuwa ndio mchezo wake wa kwanza, nimuone namna gani ambavyo anatengeneza game plan yake, setup ya timu ikoje, uwezo wa kimbinu na nini na vitu vingi tofauti tofauti, aina gani ya wachezaji ambao anapenda kuwatumia kwenye system yake, ni wachezaji gani ambao anaweza kawaingiza Romain Folz.
Romain Folz, yes.
Umeona eh? Kwa sababu anakutana na Rayon Sports, moja kati ya timu ngumu, moja kati ya timu nzuri, zimefanya usajili mzuri kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. So itakuwa ni mechi nzuri sana kuitazama, licha ya kwamba ni mechi ya kirafiki, of course watu hawatakuwa aggressive sana, umeona eh? Hatutoona vitu vyote, lakini kiuhalisia mimi nataka nione baadhi ya sajili. Mimi nitaona hata dakika 15 tutajua hapa kweli yaliyomo yamo, shughuli ipo. Young Africans msimu ujao, mtafute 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 wa kucheza naye.
Kazi.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.